Wa Global TV tayari nimekutana na bibi yake Hamisa Mobetto ambaye yuko hapa The Superdome Masaki, ambapo ndipo inafanyika harusi ya mjukuu wake pamoja kwenye ukumbi huu. Bibi, habari yako?
Habari nzuri.
Kwanza ningependa kusikia jina lako bibi, unaitwa nani, na sauti kidogo iongezeke kwa sababu leo ni siku yako ya furaha bibi.
Naitwa Ana.
Hebu niambie, siku ya kwanza mjukuu wako Hamisa Mobetto anakuja kukwambia bibi, nimepata mchumba, ilikuwaje na uliongea naye nini?
Nilifurahi sana, niliongea naye kwa kina, nikampa maneno ya moyoni mwangu ambayo siwezi kuyatamka hapa.
Na mapokeo yake yalikuwaje?
Nilimpokea kwa furaha kubwa sana kwa sababu huyu ni mjukuu wangu wa kwanza. Nilifurahi sana sana.
Unakumbuka ni maswali gani ambayo ya muhimu sana ulimuuliza ili yakawa faraja kwake wakati anafanya jambo kubwa kama hili ambalo ameiheshimisha familia?
Hayo maswali niliyomuuliza ni yangu mimi na yeye, baina ya watu hawa wawili, siwezi kuyatamka hapa.
Na je, majibu aliyokupa Hamisa Mobetto kipindi hicho anakuambia mchumba nimempata na anasema ananioa, bibi alikufurahisha? Na kama alikufurahisha ulimsisitiza kufanya nini haswa ili ndoa iwepo?
Yalinifurahisha sana na nilimshauri aende kwenye ndoa akatulie na mume wake kwa sababu ni chaguo lake.
Watu wengi huwa wanazungumza pale mwanamke anapokuwa labda na watoto, kwa maana wanaume wengine waga ni wananyanyapaa watoto wanaomkuta nao mwanamke. Kwa upande wako ulimuuliza maswali gani kuhusiana na watoto wake?
Nilimuuliza maswali kama kweli huyo bwana anemoa ameridhia kuishi na hawa watoto, akasema watoto anawapenda sana kuliko maelezo, na ataishi nao kwa amani, kwa furaha, na atawalea kama watoto wake atakaozana na Hamisa.
Na ni kipindi gani tangia kuambie kwamba anataka kuingia kwenye ndoa na Aziz Ki?
Ni siku nyingi kidogo,
Kwa hiyo mahusiano ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki yalianza muda kidogo.
siku nyingi kidogo, ndio.
Na upepo ulikuwa unauonaje? Kwa maana ndoa ulikuwa unaiona ipo au ulikuwa unaona muda unachelewa?
Upepo ulikuwa mzuri na ndoa tulikuwa tunaiona kuwa ipo.
Kabla ya ndoa ushawahi kukutana na Aziz Ki, na kama ulikutana naye ulizungumza naye nini? Mjukuu wako huyo wa kiume.
Nilionana naye, niliongea naye, pia alifurahi kuongea na mimi, pia alifurahi kuniona mimi.
Unakumbuka neno gani ambalo ulikumbuka mpaka leo limekuwa kama alama ambayo limekupa furaha ambayo inakuonyesha tabasamu hili ulionalo bibi?
Aliniambia kuwa mimi huyu mjukuu wako namuona, nitamtunza na nitamlea katika maisha yetu yote.
Ni swali gani ukaja kumuuliza tena? Kwa sababu wanaume wengi hutumia mbinu nitaoa. Wengine wanadanganya, wadanganyifu, lakini kwa Azizi imeonekana kanyoka. Wewe ulimuuliza swali gani gumu kuhakikisha kwamba mjukuu wako anaolewa na namba 10 wa Dar es Salaam Young Africa, Aziz Ki, mchezaji ambaye anasemekana ni wa gharama zaidi kwenye taifa la Tanzania?
Ni wa gharama sana, lakini amenyooka, hana shida.
Aziz Ki ana mbambamba?
Hana mbambamba wala kwelele hana.
Amenyoka.
Amenyooka kama rula.
Sasa nataka nijue siku ya mahari ambapo Aziz Ki alileta mahari na inadaiwa na tumeona kwenye mitandao ya kijamii kwa sisi ambao hatukuhudhuria, magari mawili ya ng'ombe yalivyokuja pale. Bibi, ulivyoyaona ulikuwa kwenye hali gani?
Nilikuwa kwenye furaha kubwa sana kwa sababu niliona ametimiza ahadi za mila na desturi ya Musoma.
Hali zenu hizi.
Ahadi zetu sisi wanawake wa Musoma tunaolewa kwa ng'ombe. Na Hamisa amemaliza kabisa, hajakopesha, amemaliza kabisa. Sisi wanawake wa Kimsoma tunaolewa kwa ng'ombe za miguu minne kaka. Upo?
Bibi hajapoa.
Hajapoa.
Hajapoa wala hajapoa.
Nyabiseke, Nyabiseke unaijua?
Nyabiseki ni wapi?
Ule msufuria mkubwa uliuona? Basi huo msufuria inaitwa Nyabiseke.
Ndio Nyabiseki yule. Piga kelele kwa Mnyabiseki wake. Sasa wakati tayari mahari imetolewa, bibi unakumbuka idadi ya ng'ombe ambao walitoka?
Ng'ombe wale ni ng'ombe 30. Ndio.
Ng'ombe 30 wote waletwa wamekamilika.
Kabisa.
Ng'ombe wanene au kuna ng'ombe mwembamba?
Tena wameshiba, wana afya safi, wana maziwa ya kutosha. Ndio.
Unakumbuka siku ambayo sasa ndio siku ya ndoa ya siku ya tarehe 16, kwa upande wako bibi ilikuwaje?
Mimi nilifurahi. Nilifurahi sana kuona mjukuu wangu anafunga ndoa. Ndio.
Na tukaona baada ya ndoa kulikuwa na kibao kata nyumbani. Hamisa Mobetto alichukuliwa kwenye ndoa na Azizi akaondoka, lakini baadaye alirudi na wimbo mmoja aliokuwa na uimba, ulizani utanikomoa lakini wapi, niliusikia. Bibi, ulipanga na Hamisa kwamba aingie na wimbo huo au ilikuwaje? Sababu bibi ndio una siri kubwa ya mjukuu wako.
Hapana. Hizo ni nyimbo tu za kawaida, hazina shida.
Hazina shida hizo nyimbo za kufurahisha watu. Ndio watu walikuwa wengi, familia ilikuwa pale ya kutosha. Lazima watu wafurahi, wa enjoy maisha.
Watu wengine wakasema Hamisa Mobetto anapeleka vijembe kwa maex wake.
Hamna vijembe, hamna vijembe. Hii ni maneno ya mitaani na mambo ya kwenye mtandao. Hamisa hana mambo ya hayo. Hana mambo hayo ya vijembe vijembe. Yeye alikuwa anafurahi na wananchi wake basi. Ndio.
Na naona mama yake alimtunza hela nyingi.
Mama yake mzazi lazima amtunze mwanae wa kwanza yule. Ndio.
Leo bibi umejiandaaje? Leo ndio siku ambayo watu wanashereheka kuhakikisha kwamba furaha yote inakaa leo.
Leo ni
Bibi usilie bibi, nakujua bibi utalia. Usilie bibi.
siwezi kulia.
Hebu nielezee furaha yako bibi.
Furaha yangu ni kubwa sana.
Na kabla hujafika hapa, kama umekutana na Hamisa, umezungumza naye nini kuhusiana na siku yake leo ambayo ni ya furaha kabisa, kwa sababu imekapiga hii ni tatu kubwa za kibabe
Unajua leo ni siku ya ni kubwa, lakini kwangu mimi ile iliyoisha juzi ndio ilikuwa kubwa kwangu.
tarehe 16 ya ndoa ile.
Hii ndio ilikuwa.
Kwa sababu saizi tunamuita Mrs.
Lakini leo ndio.
Aziz Ki.
Sasa hamna mbambamba leo.
Hivi bibi wakichezaga Yanga unatokaga kwenye TV kweli?
Tangu aingepo nani mjukuu wangu. Wanaserereka.
Ushawahi kukutana na Engineer Hersi kwa maana ya rais wa Yanga?
Hapana, kuonana naye macho kwa macho hivi namuona tu kwenye mambo, lakini kukaa naye hivi kama tulivyokaa na wewe bado.
Unatamani kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na ushawishi na kusababisha ndoa hii iweze kupita kwa heri.
Watakuja kwangu baada ya hapa. Tutaona nao nyumbani kwangu.
Tazungumza nao.
Zungumza kwa sababu kule ng'ombe zinaletwa kule nyumbani kwangu. Mimi nakaa Mapinga Bagamoyo. Ndio ng'ombe zinaletwa huko.
Kali.
Nimesha naandaa maandalizi ya ng'ombe pale.
Shangazi kwa wapi hapa bibi? Hapa shangazi. Hebu nionyeshe.
Shangazi hajafika.
Ng'ombe zinaletwa lini?
Kuanzia kesho.
Kuanzia kesho. Ng'ombe zipo Bagamoyo kwa bibi.
Ziko Bagamoyo kwa bibi. Yeah.
Neno lako la mwisho kabisa kwenye siku ya furaha kabisa leo, japo tarehe 16 ndio umechagua kwamba siku yako ya furaha zaidi pale ambapo jina la Hamisa lilibadilika na kuwa Mrs. Aziz Ki.
Na furaha kawaida. Furaha yangu ilikuwa huko tarehe 16.
Piga kelele kwa furaha yake.
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.